Nilikuwa nataka nianze kumchokoza kwamba kwanza shangazi, maana alikuwa anawekaweka comments nimeona kuhusiana na kusimikwa kwa Rais Samia kuwa chief. Sasa nataka nimuulize kwamba alikuwa na ishu gani hapo, maana nimeona mpaka akasema kwamba kasikitika. Kulikoni tena huko?
Sawa.
Alafu tutakuja kwako kaka.
Haya.
Asante Maria. Look, mnaweza kunisikia Maria? Unanisikia? Unanisikia?
Tunakusikia vizuri tu, ndio.
Okay. Kuna maswali mengi sana kwenye hili issue ya wanaita nini, kusimika kwa uchifu.
Ndio.
Kitu cha kwanza lazima tukumbuke kama Watanzania ni badala ya Tanzania ni nchi iliyokuwa na pande mbili. Pande ya kwanza ni Tanganyika na ya pili ni Zanzibar. Kwa hivyo ni union ya Zanzibar na Tanganyika. Kwa sisi Wazanzibari uchifu hauexist. Tulikuwa na mtu anaitwa Sultan, tukawa na mapinduzi takatifu tunayaita ya January tarehe 12 1964, na baada ya hapo tukaondoa usultani tukaingia kwenye ujamhuri. Kwa hivyo ujamhuri ni by its very nature kwamba kila mtu ni equal, tuko sawa na tunachagua viongozi wetu, na viongozi wetu hawachaguliwi kwa sababu ya ukoo waliokuwa wanaotoka. Kwa hivyo usultan umetoka hivyo kwamba ukiwa umetoka kwenye ukoo fulani, umezaliwa kwenye ukoo fulani, na wewe ni mtoto wa kwanza wa kiume kwenye ukoo huo, utarithi usultani kwa babako. Ni leadership uliokuwa unaurithi. Sasa uchief ni hivyo hivyo. Uchief una tofauti kidogo kwa sababu kuna uchifu wengine mtoto wa kwanza wa kiume ndio anarithi, uchifu wengine ni unashuka kwenye upande wa tuseme kama babako alikuwa chief, basi babako mdogo ndio atakuwa next chief. Lakini ili tuelewane, unapita kwenye upande wa kiume na unapita kwenye ukoo. Okay?
Ndio.
Sasa baada ya uhuru Tanganyika, Nyerere alipitisha sheria na wenzake kuondoa uchifu. Kwa nini? Kwa sababu uchifu unatokea kwenye kitu kinaitwa hakuna nation building kwenye uchifu, si utaifa. Uchifu sio utaifa. Uchifu unatokea kwenye tribes, the tribal concepts, na alijaribu kikabila, sawa.
Ndio, ya kikabila.
Na unaweza kukuta kama kabila moja kama la Uchaga, mimi nitazungumza uchifu wa Uchaga kwa sababu naujua better than uchifu wengine.
Ndio.
Kwenye Uchaga kuna chifu wengi, kuna chifu wa Marangu, sijui chifu anatoka Machame, wa Rombo, alafu kuna paramount Mangi, alafu kuna paramount chief, okay, anakuwa mangi mkuu wao.
Wanaitwa Mangi. Mangi mkuu.
Lakini wote hawa machifu ni waume wa kiume, na uchifu unatokana kwenye ukoo, na ni mtoto wa kwanza kwenye mkoo huo ukoo, mtoto wa kwanza wa kiume ndio anarithi uchifu kwa baba yake. Okay? Na kwa Wachaga ni mtoto wa kwanza wa ndoa, kwa sababu chief anakuwa anaweza kuwa na watoto wengine waliokuwa nje ya ndoa, lakini ni mtoto wa kwanza kwenye ndoa iliyokuwa inatambulika kwenye mila zao, ndio wa kiume ndio anarithi uchifu. Mtoto wa mwisho anarithi mali, okay, za chief.
Ndio.
Sasa hii ni ikaondolewa kwa sababu tujaribu, ilikuwa sababu yake ni kujaribu kujenga utaifa badala kubakia kwenye tribal concepts, ukabila. Tukajaribu kujenga utaifa, okay? Tukaondoa, Nyerere akataka kuondoa uchifu na akaondoa kwa mujibu wa sheria, akaondoa hadhi zao, akaondoa uwezo wao na hadhi zao, ili tujenge utaifa, ili tuondoe hii concept kwamba kila ya loyalty, ya tribal loyalty.
Tumeelewana eh? Kuna kitu kinaitwa tribal loyalty, na kwenye tribal loyalty the head of that tribal loyalty anakuwa chief.
Ndio.
Kwa hivyo unakuwa wewe unakuwa loyal kwa chief wako, halafu ndio itakuja tuseme nchi, taifa. Akajaribu kuleta utaifa kwanza na ukabila ili uondoke baadaye, alright, ufutike ili tuwe taifa moja, okay?
Baadaye. Ehe, ufutike. Ndio.
Sasa mimi kama mwanamke na najua wanaume wengi, kwa sababu Tanzania ni kuna mfumo dume wa ajabu sana, lakini nitasema hamtaki, mtajijua, lakini na usiku mtalala, mtanisikia, hamtaki, shauri zenu.
Ehe.
Tanzania kuna mfumo dume. Kama mwanamke siwezi mimi kama mwanamke nikakubali uchifu uliokuwa unatukuza wanaume, kwa sababu mimi najiona sawa sawa na mwanamume, sijioni tofauti yangu na mwanamume.
Ehe.
Tofauti yangu na mwanamume ni umbile tu, lakini akili zangu zinafanya kazi, haki zangu ni sawa sawa, mimi najiona ni sawa sawa. Sasa nikimuona rais wa kike alokuwa kapata uraisi kwa mujibu wa sheria na katiba ya nchi ilokuwa haibagui baina wanawake na wanaume, na imeweka wanawake tuwe sawa na wanaume, na inaweka mfumo wa equal treatment, right?
Ndio.
Anakwenda anataka kupewa uchifu. Sielewi. I get surprised. Why am I surprised? Na sielewi na nakuwa very very surprised and I get confused. Kwa sababu one, kama mwanamke, and I keep saying this, kama mwanamke ni muhimu tujenge demokrasia, kwa sababu bila ya demokrasia hatutopata mwanamke mwingine atakuwa rais nchi hii.
Ndio.
Tuelewe kwamba Rais Samia Suluhu hajapata urais kwa sababu alikwenda akagombania kama rais. Alipata urais kwa sababu rais wa kiume alifariki, na alikuwa hategemewi kwamba atafariki.
Ndio.
Kwa hivyo tunataka kama wanawake we owe it to our future generation kujenga mfumo uliokuwa mwanamke anaweza kusimama akagombania urais dhidi ya mwanamume mwingine, dhidi ya mwanamume, okay?
Ndio.
Sio kwamba analetwa kama vice president alafu akifa mwanamume ndio unakuja kuwa rais.
Kwenye uchifu hakuna.
Kwenye uchifu hakuna hiyo, ndugu zangu, hakuna. Kwa hivyo mimi nashangaa nikimwona mwanamke anatukuza, anakubali kuingia kwenye mila zilokuwa zimejengwa kwenye mfumo dume, number one, kwenye mila zilokuwa zimejengwa kwenye juu ya lack of equality, kwamba
Ndio. Hakuna usawa.
mfumo uliokuwa hakuna usawa, kwa sababu uchief hakuna usawa. It's a birthright.
Ndio.
Umenelewa? Ni haki yako kwa sababu umezaliwa kwenye ukoo ule.
Ndio.
Na wakati sisi kwenye mfumo wetu wa kisheria, kwenye katiba yetu, hiyo hakuna, ndugu zangu, hakuna. Unaweza kuwa mtu yoyote Tanzania anaweza kuwa rais, lakini kwenye uchief huwezi kuwa chief.
Sasa kwa hiyo walivyokuwa wanasimikwa labda wanaume, kwa mfano tumeona kwa Magufuli, tumeona hata kwa baadhi ya wapinzani, nadhani Heche yuko hapa, sijui kama na yeye aliwahi kusimikwa hii uchifu wa hapo.
Sio mtu yoyote anaweza kuwa chief.
Wewe unaona kwamba hiyo ni sawa, alafu ishu iko kwa sababu yeye ni mwanamke, au unaionaje hiyo ishu?
Okay, naona sio sawa, na nitakwambieni kwa nini sio sawa. Okay, hata ukiwa mwanamke, ukiwa mwanamume sio sawa, lakini ukiwa mwanamke nahisi mimi it's even worse. Huwezi kuikubali hiyo, umeelewa?
Ni mbaya zaidi. Ehe.
Ni mbaya sana, huwezi kuikubali hiyo kwa sababu imejengwa kwenye mfumo dume. Lakini ukiwa mwanamume na wewe ni politician, huwezi kuikubali hiyo pia. Kwa nini? Kwa sababu political siasa imekuwa based na kukubaliwa na watu wengi. Legitimacy yako inatokana kukubaliwa na watu wengi. Sasa ukiwa unataka legitimacy yako iwe based kukubaliwa na chief, Okay?
Mhm.
Kwa sababu kusimikwa na chief ina maana kwamba unakubaliwa na hao machifu, right?
Kikabila. Mm.
Kikabila, unakubaliwa na hao machifu kikabila, right?
Mhm. Mm.
Ina maana kwamba kwanza unaendelea kudivide nchi kwa mujibu wa kabila, right?
Mhm.
Pili, unataka legitimacy yako itoke kwenye kutoka watu walokuwa wamepata wana hadhi kwa sababu ya birthright.
Kwa sababu ya kuzaliwa,
Unanielewa? Birth, kwa sababu ya kuzaliwa.
unazaliwa kwa kama kwa malkia na wengine.
Wengine kwenye republic, sielewi kwa nini politician, mwanasiasa utataka hilo, kwa sababu imagine Heche, sijui Heche katoka wapi, lakini sidhani Heche katoka kwenye ukoo wa najua katoka, lakini sidhani katoka kwenye ukoo wa chief.
Tarime.
Kwa hivyo kwa nini Heche?
Hata baba yangu hata hajawahi kuwa mwenyekiti wa kijiji yani.
Kwa hivyo kwa nini Heche atake kuipalilia hiyo? Heche kafika pale kwa sababu ya merit na watu wamempenda yeye, sio anastahili kwa sababu watu wamempenda yeye.
Yeah. Anastahili kwa sababu anastahili. Yeah. Mm.
Kwa nini atake kupalilia kutukuza swali la uchifu lilokuwa yeye kwa sababu kazaliwa, kwa sababu kapata bahati ya kuzaliwa na mamake na babake, hawezi kuwa chief, hatakuwa chief. Umeelewa?
Hawezi kuwa kiongozi. Yes, hawezi kuwa kiongozi.
Hawezi kuwa kiongozi. Kwa nini tuna system very good.
Sawa shangazi. Mm.
Lastly, and this is very very important for me, nauliza hili.
Mm-hmm. Sawa, sawa. Mm-hmm.
Okay, leo hii unakwenda kama rais, unasimikwa, Magufuli kasimikwa, sijui nani kasimikwa, Kikwete kasimikwa, unasimikwa na chief wa Wasukuma.
Mm-hmm.
Hii nchi kuna chief wengi, kwa hivyo ina maana utapita nchi nzima, unataka machifu wote wakukubali ili wewe upate legitimacy.
Mm-hmm. Ndio. Mm. Mm-hmm.
Hiyo sijaelewa. Those are questions we have to ask ourselves seriously. Pili, right? Pili, what happens?
Mm-hmm.
Kutatokea nini one day chief moja akisema, akasimama akasema, mimi simkubali huyu rais, kwa sababu ukikubali kusimikwa na chief, ina maana kwamba unampa yule chief agency ya kukukubali, na kama ana agency ya kukubali, ana uwezo pia wa kukukataa.
Mm-hmm. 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 Mm. Mm. Mm-hmm. Sawa.
Umeelewa Maria?
Ndio.
Sasa swali ni hili, kama ana agency ya kukubali na kukufanya chief wa machief, what if just before elections hawa watu hawa machief hawa wa Wasukuma wa huko mwaka 2024 au 25, miezi miwili kabla ya elections, akasimama mmoja akasema hatumkubali, kwa sababu ushawapa power ya kukukubali au kutokukubali.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Utawafanya nini? Utawafunga? Utawafunga? Utasema they're treasonous. So we have to be careful. Msifikiri chief kukukubali itakuwa hivyo hivyo milele. Utaite polisi sasa waende kuwakamata kwa sababu it's treasonous.
Ndio.
This is why you have to be careful.
Sawa.
We have to use our democratic rights, our democratic institutions, na tuendelee kuilinda katiba yetu.
Mm-hmm.
Hii mambo ya kuambia chief wamkubali rais, no, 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 haiwezekani. Rais anakubalika kwa sababu ya katiba na kwa sababu ya mipaka tulioweka ndani ya katiba, sio kwa sababu ya machifu.
Sawa shangazi.
Machifu wakae huko huko, wasituingilie kwenye politics.